Jumamosi hii ya weekend iliyomalizika tumeshuhudia show tatu kubwa zikifanyika hapa Dar es Salaam. Hapa nazungumzia tarehe 4 Disemba, siku ya Jumamosi, ambapo show ya kwanza ilikuwa ni Komaa Concert iliyoandaliwa na TVE pamoja na EFM na ilifanyika pale Tanganyika Packers Kawe. Show ya pili ilikuwa ni Bata la Da. Hii ni show ambayo imeandaliwa na ClodsFm pamoja na Clouds TV na ilifanyika pale kwenye viwanja vya Leaders Club. Show ya tatu ilikuwa ni walikuja na slogan ya kwamba wanasema ni December to Remember, ambapo Kansiime, mchekeshaji kutoka nchini Uganda, naye alikuwa akifanya show yake hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo ni show tatu ambazo zimefanyika kwa siku moja, siku ya Jumamosi. Sasa kwa show hizi mbili, achilia mbali hii ya Kansiime, show hizi mbili kwa maana ya Komaa pamoja na Bata la Da, hizi ni show ambazo zinafanana kwa sababu zinahitaji wasanii ama zilitumia wasanii wa hapa Tanzania. Na kilichotokea ni kwamba asilimia kubwa ya wasanii ambao walitajwa kutumbuiza kwenye Komaa Concert ndio wasanii hao hao ambao walitajwa kutumbuiza pia kwenye Bata la Da. Sasa leo hii Majizzo pamoja na B Dozen wamehojiwa na kituo cha EFM na kuzungumza mafanikio makubwa ambayo wameyapata kupitia tamasha hili la Komaa Concert. Lakini Majizzo amezungumza pia namna ambavyo amesikitishwa na kitendo cha show nyingine kuandaliwa ama kuwekwa kwenye siku ile ambayo yeye alitangaza muda mrefu sana, kwa maana ya tarehe 4 Disemba, kuwa atakuwa na show ya Komaa Concert. Lakini ndio hivyo, ikatokea kwamba kuna show nyingine mbili zikaja kuwekwa siku ile ile ambayo yeye ana show yake. Utafahamu hata hii show ya Kansiime imekuwa inapromotiwa sana na ClodsFm, ambao wao nadhani ni wadhamini pia, kwa sababu nilikuwa naangalia matangazo na namna ambavyo wamefanya promotion kwa kiasi kikubwa. Walikuwa wamekaa front kuipromote hii show. Kwa hiyo wao ni kama walikuwa na show mbili kwenye hii siku moja, Bata la Da pamoja na show hii ya Kansiime. Ingawa Zamaradi pia nadhani hapo alikuwa ameingia katikati kama mtu ambaye amehusika kabisa kumleta Kansiime hapa Da. Sasa Majei hapa nataka umsikilize akiwa anazungumza namna ambavyo amesikitishwa kwa kitendo hiki, kwa sababu wanasema kwamba wao ndio ambao walianza kuitangaza hii tarehe 4 mapema sana kabla ya wengine kwamba watakuwa na show, lakini ndio hivyo imekuja kutokea kuwa show nyingine mbili zimekuja kuwekwa siku ile ile ambayo wao walitangaza kwamba watakuwa na show ya Komaa Concert, na wasanii wale wale ambao wamewatumia kwenye Komaa asilimia kubwa wametajwa kutumbuiza kwenye show nyingine. Na kama ulifuatilia pia uliona namna ambavyo wasanii walijigawa, waliotumbuiza kwenye Komaa Concert kama Harmonize, Alikiba, Konde Gang kwa ujumla, hao hao pia walikwenda kutumbuiza kwenye show hii ya Bata la Da.
Ni jinsi gani, kwa sababu mimi katika historia ya shughuli hizi sijawahi kuona, tutaweza vipi kuwagawa wasanii kama msanii anatangazwa huku anatangazwa huku? Hii uliipokea vipi Majay wewe? Haikukudisturb kidogo?
Hii ilinidisturb kwa niaba ya wasanii. Nitaelezea kwa kirefu hapa. Hii sisi kupandishiwa pandishiwa vitu haijaanza leo. Kumbuka mimi nimeanza kwenye shows
Ukisema kupandishiwa, mfafanua kidogo hapo.
Okay. Mimi nimeanza kufanya event kabla ya kumiliki chombo cha habari. Kwa katika historia yangu huko nishapandishiwaga event nyingi sana.
Ah, yaani unakuwa na tukio lako afu mtu mwingine anaweka ana No.
Inaweka tukio linaweka tukio jingine.
Yeah.
Sawa, nyingi tu nakutolea moja. Unaikumbuka nilivyoleta Joe Thomas,
Ndio.
ilikuwa na Boyz II Men. Ilikuwa na event Jumamosi, ikawekwa Jumapili ya wasanii wengine international kama wanne.
Kwa watu wabane hela zao waende Sunday.
Alafu mi kwa bahati mbaya sikuwa na sponsor, sikuwa na kituo cha redio. Nilispend hela nyingi sana kuleta wasanii. Kumbuka nilikuwa najaribu sasa kuingia kwenye market ya kutanua soko la international. Kwa bahati mbaya nikawekewa event nyingine the following day. Mimi kiingilio changu niliweka kikubwa kwa sababu sina sponsor. Kwa hiyo wao kwa sababu wana sponsor wakaishusha. Yaani mimi natangaza kwa 20,000, wao wanaweka shilingi 10,000. You can understand kwamba sasa mimi naenda wapi? 20,000 au 10,000? Hapo na wasanii wakubwa kama wanne hivi. Kwa hiyo hii haikunishtua kwa sababu ndo style ambayo tumeishi nayo miaka yote. But ilikuwa mbaya zaidi ilipokuja kuangukia kwamba wasanii wale wale ambao mwatangaza na wao wanawataka hao hao. That was bad. Mimi nilianza kufeel vibaya kwa sababu nilikuwa najua wakati mgumu wako kwetu. Wakati mgumu ulikuwa kwa wale wasanii. Nilikuwa nawahurumia sana. Yaani nilikuwa najiweka katika position yangu ya kwao. Mimi ni msanii ambaye hawa organizers wote ni watu ambao nafanya nao kazi nyingi kila siku. Huyu ameniita, huyu ananiita, same day, same seat, same concept. Believe me, wasanii walipitia kipindi kigumu sana tarehe 4.
Katika vitu vyangu naviandika kwenye diary hiyo nimeandika. Kuna siku nitakuja kuichambua madhara yake ni nini kwa artist. Hapa haitotosha.
Bitu
That was 150 bad thing.
ni mbaya.
Mbaya sana. That was not EFM Komaa competition. No, it was demoralization ya artist. Unamvunja, unamwekea mazingira kwamba asiwe na excitement ya kwenda kuandaa show yake vizuri. Wapo wasanii ambao walikuwa waje kufanya show nzuri sana, lakini hayo mazingira akajikuta sasa anakosa hata muda wa kufanya preparation, anakosa muda wa kutangaza event, kujiachia, kwa sababu sasa akiposti huku huku sio chukulia vipi. Wapo ambao hawakuposti kabisa, wapo wenye vichwa ngumu ambao wanajitambua, kina Alikiba walipost. Wapo wengine wamepost Komaa, anapost show nyingine saa 7 za usiku show inaendelea. You can see, for example, Konde alipost Komaa saa 6 au saa 7 mchana, si ndio? Akapost show nyingine saa 7 usiku wakati show inakaribia kuisha. You can understand huyu msanii alikuwa katika mazingira gani. Anataka kusupport vitu vyote viwili, wote anajua hawa ni wadau wangu na wote nataka niwasupport, lakini sasa wameweka siku moja, event inafanana zote za uwanjani.
Wadau, ndugu zangu.
It was curse.
Haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri tena.
Sio nzuri, sio nzuri.
Yani kama tuna lengo la kukuza industry, tuna lengo la kukuza wasanii, this is not the right way to go.
Sio competition sahihi.
Sio na bro, sisi tulikuwa tunafanya hizi event muda mrefu. Kama unakumbuka, sijamuelewa. Kama unakumbuka mwaka 2016 ndo Komaa ya kwanza,
Yes.
marehemu Ruge Mutahaba tulianza kupush event, alipiga simu yeye akasema, naiona hii concept after 5 years itakuwa kuja kubwa sana. Sababu zangu tatu za kwanza, jina ni motive name, yani jina ambalo lina motivate mtu. Pili, cream ya watu ambao mnawatafuta. Tatu, artist kwao itakuwa ni platform moja kubwa sana. Kwa hiyo naomba wasanii wangu wa perform kwa gharama zangu. Najua nimekushtukiza, unaweza kuwa huna budget, mimi nitawalipa wasanii wangu mwenyewe. Naomba Nandy ya perform, Barnaba na Aslay. Don't pay them. You see? That's is supposed to be that way. Yeye ameshaona ni platform ambayo inasaidia wasanii. Kwa baada ya kuwagawa na kuwatengenezea mazingira magumu, akatengeneza mazingira wasanii wafanye hiyo kazi kwa ufasaha na kwa ufanisi. So to me, katika kitu ambacho kimenidisappoint na nakiongea kwa uchungu sana, kwa sababu lengo letu ni kukuza wasanii. Kumbuka hii platform ni ya kwa ajili ya wasanii na wananchi kula burudani. Unapokuja kukoroga koroga hapo katikati, maanake wanaumia ni hao watu wawili. Tena in fact artist anaumia zaidi, kwa sababu sisi watu wetu bro, tukipiga tu mziki pale bila artist, watu wanakula raha. Komaa ya kwanza ilikuwa ni full singeli.
Yes.
Tulikuwa na Bongo Flava si mmoja si wawili ambao ndo Ruge aliwaleta. Komaa ya pili tulikuwa na ni platform kubwa, let's mix with the Bongo Flava, hiyo ni ya kwao wote. Hii ukiangalia tumeenda 50-50 artist wote kuanzia band, dance, Bongo Flava, singeli wote, kwa sababu ni jambo lao la kitaifa. Kwa hiyo unapokuja kuleta shughuli nyingine siku ya shughuli, ukihisi unamkomoa Majay, unakomoa EFM, no, unawakomoa artist. Wamepitia kipindi kigumu sana, hawawezi kusema, lakini najua hii ilikuwa ni mbaya sana kwao.
Bitu ana marafiki sana wa karibu wa wasanii wa Bongo Flava wengi.
Yeah.
Wali express chochote kwako? Walionyesha concern yoyote?
Kuna namna ambavyo unaongea na mtu kwenye simu unajua kabisa kwamba kama alivyosema Majay yuko kwenye wakati mgumu. Unajua wasanii wengi wanaogopa labda hawatapata airtime tena, labda hawatapata nafasi ya kuitwa tena kwenye show kama hizo, lakini kiukweli ni wakati mgumu sana wamepitia, ila sisi tunawashukuru sana wale ambao walisimama na msimamo wao, kwa sababu kifupi issue imeandaliwa muda mrefu Gerald, sio kwamba tulikurupuka tukasema wiki ijayo tunafanya Komaa concert. Maandalizi tumeanza toka mwezi wa 9 boss, right?
Yes. Yes.
Kwa ajili tunajua kwamba tarehe 4 mwezi wa 12 tuna event, tutaifanyaje tofauti na Komaa concert nyingine ambazo zimepita, kina nani tunawahitaji. Kwa hiyo sisi simu zetu zilienda kwa wasanii muda mrefu sana kwamba tarehe 4 Tuna issue hii na hii na hii, na kuna watu walikuwa na show wakasema, mfano kama Mabantu walitakiwa wawe Nairobi, walikuwa wana media tour ambayo tayari walikuwa wameshaandaa na walikuwa tayari wana tiketi zao za ndege, lakini waliahirisha kutokana na Komaa. Yani na tuonyeshe ni jinsi gani sisi ambavyo tulikuwa tumejiandaa muda mrefu.
Sasa huyo ni Majizzo ama Majay akiwa na B Dozen hapo, wanahojiwa na kuzungumza namna ambavyo wamesikitishwa na kitendo cha show nyingine kuja kuwekwa siku ile ile ambayo wao walitangaza kwamba watakuwa na show yao ya Komaa Concert. Na Majay hapa anasema kwamba sio wanaokomolewa kuwa ni EFM au Majizzo, ila hapa wanaokomolewa ni wasanii, ama wanaoumia zaidi ni wasanii kwa kupewa wakati mgumu wa kushindwa kuandaa show zao vizuri, kwa sababu mtu usiku huo huo mmoja inatakiwa atumbuize kwenye show mbili, atoke Komaa aende kwenye bata la Dar. Kwa hiyo kidogo hapo kunakuwa kuna shida kidogo. So sijui kwa hiki ambacho anakiongea kitakuwa na impact gani, kwa sababu utafahamu kuna kipindi EFM na ClodsFm walikuwa kwenye upinzani mkubwa sana hapa katikati baada ya kufariki Ruge Mutahaba, wote kama walikuwa wamekuja pamoja hivi na kuna baadhi ya mambo wamefanya kwa kushirikiana pia, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi inaonekana pengine ule ushindani wa zamani utarejea kwa kiasi kikubwa ama kwa kasi kubwa sana, na pengine inaweza ikawa kama imetengeneza utofauti fulani hivi ambao unauona ukianza kutokea kwa hiki ambacho Majizzo leo amekizungumza. Kwanza kwa kutoridhishwa na hiki ambacho kimefanywa na ClodsFm. Obviously hajawataja hapa, lakini anawazungumzia ClodsFm ambao wao ndio ambao waliandaa show hii ya Bata la Dar pamoja na December to Remember ile ya Kansiime. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.